Tumejijeruhi, lakini yeye anatuambia, "Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha." Hata leo amewaambia wafuasi wake, "Njooni twende mahali pa upweke muweze kupumzika." Ndivyo tunaona anatuelewa zaidi ya vile ambavyo tunajielewa. Anatuelewa na shida zetu na upungufu wetu. Basi tuweze kumfuata huyu ambaye awe ana tiba ya maisha yetu, ya matatizo yetu, ya changamoto ambazo tunapitia siku kwa siku. Kazi nyingine ya tano ya mchungaji mwema ni kwamba yeye analisha, ndivyo anawapeleka malishoni. Lakini pia tuweze kujua kwa nyakati zetu, the modern form of animal husbandry, ama mambo ya kilimo cha nyakati zetu, kwa sababu mashamba yanapungua, hakuna sehemu nyingi za kwenda kupeleka mifugo. Ndivyo tuna mambo ya zero grazing. Zero grazing lazima yule ambaye ameweka ng'ombe, inajua ilianza vizuri na zero grazing, lakini sasa hata kuku na wanunulia layers mash na chakula chochote kile ambacho wanahitaji. We buy feeds ambazo kulingana na mifugo ambao tumeweza kuwaweka nyumbani, tunawalisha na pia tunawanywesha. Kristo mwenyewe anatulisha na sakramenti za kanisa. Sakramenti ni njia moja ambayo Kristo anatulisha maishani mwetu. Sakramenti zinatupatia neema aina mbili. Aina ya kwanza ni neema takatifuza ama sanctifying grace. Ya pili is a sacramental grace proper to the sacrament received. Kama Ekarisia ina neema zake, ubatizo una neema zake. Grace proper to that sacrament received. Kwa hivyo ndivyo tunasema ya kwamba sakramenti ni lishe ya kiroho. Pili, anatulisha kwa neno kama vile ambavyo tumesoma masomo ya siku. Unajua tunasema tuna masomo mangapi Jumapili? Ha? Mane, si matatu. Mnaona hata the new siku hizi tunasema si wimbo wa katikati, inaitwa Zaburi ya kuitikizana, kwa sababu Wakristo wamekuwa wakidhani Zaburi tu ni wimbo, ni kitabu, is the largest book in the Bible. Unajua hivyo ndicho kitabu kirefu sana katika Biblia, Psalms ni kitabu. Ndivyo unaona mageuzi ama mabadiliko, liturgical reforms of the recent past. Sasa haitu wimbo wa katikati, Zaburi ya kuitikizana, na si lazima imbwe, ni kuitikizana. It's not necessary. Unajua unaweza kuja na huna sauti nzuri mpaka unajua mpaka watu wanazimia, karibu kama mtu ako na pacemaker azirai. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hujabarikiwa hivyo, just it's not a liturgical mistake. Ndivyo inaitwa Zaburi ya kuitikizana. Unasema watu wanaitikizana. That's the liturgical meaning. That's all. Kwa sababu tumepewa vipawa tofauti tofauti tofauti. Wale ambao pia wamepewa hicho kipawa cha kuimba, itoe mzuri, haina shida. It colors the liturgy. Tunaelewana? Ni nzuri. Kwa hivyo tunaona anatulisha kwa neno lake, na ndivyo tunasema ya kwamba wakati mwingine wanauliza, huu ni mwaka wa kusoma maandiko matakatifu. Ni wangapi jana walisoma maandiko matakatifu? Ni nani alichukua Biblia kwake jana akasoma? Mkono juu. Wewe kama ulichukua kwako na ukasoma, asante. Wangapi walikula jana? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Twaweza kuwa na ugonjwa wa utapiamlo, spiritual marasmus ama spiritual kwashiorkor. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakula vizuri sana lakini hatulishi roho zetu. We feed our soul with the word of God. Ni lishe inatusaidia tunaelewa mapenzi ya Mungu. Natumia hiyo lishe vizuri, kwa sababu katika neno la Mungu ndivyo unaona kuna variety, kuna Agano la Kale tumesoma Yeremia na Zaburi, Agano Jipya waraka kwa Efeso na Injili kutoka Marko. Tunasema maandiko matakatifu yako na balanced diet. Tumsifu Yesu Kristo. Labda Yeremia ilikuwa ni carbohydrates. Zaburi ikawa ni vitamins. Injili ikawa ni proteins. Ni kama umekula kachoma. Tumsifu Yesu Kristo. Kachoma ka kiroho. Ndivyo ndugu na dada zangu, tutumie Kristo anatulisha. Hatuwezi konda, hatuwezi kudhoofika tukiweza kutumia neno la Mungu katika maisha yetu. Na bahati tulio nao kama jimbo la Nakuru ni kwamba ni mwaka wa kuweza kusoma neno la Mungu. Tulisome, tulielewe, liweze kutupatia nguvu ya kuweza kuendelea na maisha yetu ya kila siku. Jambo la tatu ambalo anatulisha kwa njia gani? Ni maisha ya watakatifu katika kanisa. Wao ni waombezi wetu. Kanisa lililoshinda, the triumphant church, the victorious church. Wale ndugu na dada zetu waliotutangulia ambao wamefika mbinguni wanatuombea, wanatuombea kwa sababu waliishi kama sisi, walikuwa humu duniani, walielewa changamoto, majaribu ambayo yako hapa, wanatuombea. Hiyo ni njia moja ambayo Kristo anazidi kutulisha katika maisha yetu. Jambo lingine ni maisha ya sala, na ndivyo kulishwa, we are renewed and our energies are replenished wakati ambapo tunamkaribia Mwenyezi Mungu zaidi, and when we remain connected to him. Wengi wenu mna simu za rununu ama simu za mkononi. Bateria ikiwa ina shida, ikiwa haina moto huwezi kuitumia hiyo. Ndivyo Kristo anatupatia neema when we are connected to him. That connectivity is not in vain. Ya kwamba anatulisha kama that energy, that power, that electrical energy ambayo inaingia na kuhifadhiwa na batiria ya simu. Hivyo ndivyo misa baada ya misa, mambo matakatifu ambayo tunahudhuria na tunashiriki yanatusaidia kuweza kuwa na nguvu katika maisha yetu ya kila siku. Basi tuweze kumkaribia huyu ambaye anatulisha katika maisha yetu ya kila siku. Jambo lingine ambalo tunafundishwa, anatuhurumia. Mchungaji anahurumia. Mchungaji lazima awe na huruma, hawezi kuwaweka mifugo siku nzima kwa zizi, ataona huruma vile ambavyo wako ndani hawajapata chochote. Ndivyo tunamfuata Kristo aliye mchungaji mwema anayetuhurumia, na hii tutaweza kuelewa vizuri sana na the new devotion ambayo Mtakatifu Faustina Kowalska ama the devotion to the Divine Mercy. Jesus I trust in you. Jesus I trust in you. Yesu na kutumainia. Ninajielewa ya kwamba mimi nina udhaifu, nina haya na yale mengine, lakini ninakutumainia katika udhaifu wangu, katika shida zangu, mimi nasema Yesu nakutumainia. Ndugu na dada zangu, is a very simple prayer. Jesus, I trust in you. Yet it is miraculous. Ni ya maana sana kama tungeweza kutambua haya. Yesu mwenyewe ametoa ufunuo huo kwa Mtakatifu Faustina Kowalska.